Wewe wanangu, mimi naona tumezunguka sana alafu hatujapata chochote.
Yeah.
Alafu ukiangalia kule shambani kwa mwenyekiti kuna ndizi. Kama vipi ndio tukazingatia siku ziende.
Kweli mwanangu. Au bro unasemaje?
Hatuna muda wa kupoteza. Yatupaswa tuondoke.
Sawa. Ila mimi ngoja nikamwangalie pale mwenyekiti kwake. Kama yupo nitawapigeni simu ili mfanye harakati za kubeba hizo ndizi.
Wazo lako zuri. Tuondoke mama.
Haipingwi lakini.
Haina shida wangu.
Mchawi wewe, wewe, wewe. We mchawi wewe, wewe, yeah, yeah. Hofu na mashaka
Hapa tunakata hizo hizo.
Hizi nizione hizi.
mtaani vimetawala.
Si mwenyekiti mwanangu. Ngoja tumpige. Ngoja tupige simu.
Oya oya. Yupo. Mimi sinamuona hapa, huyu hapa, huyu namuona.
Sasa mwanangu hapa inakuwaje?
Kwa mwanangu sawa.
Baridi imeisha.
Chapu mwanangu, matatizo haya. Huyu mchawi. Poa. Poa poa.
Wewe unapata wapi ujasiri wa kuwashawishi wauni wenzako na kutaka kwenda kwenye shamba langu kwenda kunifanyia ushenyenta?
Safi sana mwenyekiti. Sasa hivi nishaona ushaanza kupima oili kwa mbua.
Oili kwa mbua, oili kwa mbua. Sasa basi, leo ni siku yangu ya kuzaliwa, hivyo basi sitokufanyia kitu chochote kwa sababu nina furaha sana. Siku ya leo ndio alizaliwa mwanajeshi mwenyekiti kitoto cha 2000. Naenda kupanda ndege, naenda kupanda ndege, ndege, ndege.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Hivi hali itaendelea mpaka lini? Ya bila kuwa na watoto.
Mume wangu, naona unajisahau kuwa katika hichi kijiji mwenyekiti amekifunga. Kila mwanamke atakayeshika ujauzito lazima afe mtu katika familia yako.
Mke wangu, usione naongea hivi. Naumia. Hivi hali itaisha lini?
Usijali mume wangu. Hakuna lililokuwa na mwanzo likakosa mwisho. Hili swala litaisha, tuvumilie tu.
Peke yako tu wewe ndo unatamba, hakuna mwanamke kushika mimba, na kishika mtu kwa wanakata kamba. Wewe unajivunia nini wewe? Wewe mbona ni mtu
Shoga yangu, unajua maisha hapa kijijini yamenichosha sana. Kuhusu huyu mwenyekiti, yani anatumia uchawi wake vibaya sana.
Ni kweli shoga yangu, ukiangalia sisi ni watu wazima, tunahitaji kuwa na watoto na pia na damu inatutembea.
Ila ipo siku atakwisha, kwa sababu yeye sio Mungu. Haya yote atakwisha.
Sidhani kama mwisho wake utafika kwa kweli, maana sio kwa
na yule mwingine kumeza. We mchawi wewe, wewe, wewe.
Mjumbe, tumechoka kuishi kwa mashaka mashaka kwenye huu mji wetu.
Kijana, hiyo ni nidhamu ya wapi? Tunakutana tu barabarani tunaanza kuelezana maelezo ambayo yasiokuwa sahihi. Na kwa nini hata salamu hakuna?
Mjumbe, kwani salamu ni lazima au ni hiari ya mtu?
Kijana, kuwa na nidhamu basi.
Sasa nisikilize. Kaa na mwenyekiti wako chini, muyajadili.
Kijiji umekifanya chako, Na wake za watu wote ni wa kwako. Unawatesa watu wako, kila unachofanya kwa manufaa yako. Kijiji umekifunga kamba kamba, peke yako tu wewe ndo unatamba, hakuna mwanamke kushika mimba na kishika.
Hivi mwenyekiti huyu mnamlewa lakini? Maana haiwezekani. Wanawake wote wa kijijini hapa anawapididi yeye tu. Kwani sisi hatuna uwezo?
Bro, sio kama hatuna uwezo. Uwezo tunao. Hilo mwenyekiti ndo kama hivyo. Anataka kila mwanamke hapa kijijini ampididie. Sikia sasa bro, hapa haina kuchelewa. Mguu kwa mguu, twendeni kwa mwenyekiti. Au unasemaje?
Hivi nyi jambo hili mnalichukuliaje?
Mwanangu namuelewa.
Mnajua kwamba litatukosti jambo hili? Mnajua kwamba matatizo haya?
Bro, nilikuwa naona minyama shupavu kwamba una uwezo wa kutusaidia tukasaidiana.
Wewe kaza mwanangu, kwa tuondoke kwanza tufike.
Hapa haina kweli, wote tunatoka, hamna tu kubaki.
Tuondoke mwanangu. Wewe vipi wewe?
Wewe vipi mwanangu wewe?
Hivi unapata wapi upwilo wa kutoka hapa kwako na kwenda kwa mjumbe kupeleka malalamiko yangu? Kwani mimi nimeweka kushenyenta au ndo unautaka?
Ndio nimeenda kwa mjumbe. Sasa unatakaje?
Kama tuko bongo maniga, kama tuko bongo maniga.
Mwanangu, tuondoke mwanangu. Jamu, wewe tuondoke. Jamu. Mwanangu demu kazama. Wewe mwanangu tuondoke bwana. Tuondoke tukazama.
Mume wangu, mwenyekiti alifika na akasema.
Oh, nyonga mkaliaini. Leo ni zamu yako ya kuja kunipa burudani nyumbani. Sasa basi, akifika mume wako mwambie akulete nyumbani kabla jua halijazama. Nadhani umenielewa.
Hii inawezekana vipi? Naona sasa mwenyekiti anavuka mipaka. Mke wangu, hakuna kwenda sehemu yoyote. Na tuone huyo atakifanya nini.
Na wake za watu wote ni wa kwako. Unawatesa watu wako, kila unachofanya kwa manufaa yako. Kijiji umekifunga kamba kamba, peke yako tu wewe ndo unatamba, hakuna mwanamke kushika mimba na kishika mtu kwa wanakata kamba. Wewe unajivunia nini wewe? Hofu na mashaka mtaani vimetawala, mwenyekiti wa ovyo, mwenyekiti mchawi, unaua bila huruma. Wewe ni kabila gani? Unatishia amani.
Habari yako? Samani, tunaomba kuuliza kwa mjomba wetu ndio mzee Makwati. Mke wangu, mbona wewe mtu anakuangalia sana wewe?
Hata simu yao ana shida gani na mimi?
Oya bro, vipi kwani?
Mwenyekiti wa ovyo, mwenyekiti mchawi, unaua bila huruma. Wewe unajivunia nini wewe? Wewe mbona ni mtu wa ovyo hivyo?
Mimi sio simba wala mimi sio zombi. Mimi ni mwenyekiti, kitoto cha 2000. Shemeji, hebu njoo pande kwenye usafiri wangu, twende nyumbani tukacheki movie juu.
Wewe rudi hapa. Hivi mwenyekiti, mbona unakosa nidhamu kwa raia wako? Na unapata wapi ujasiri wa kutaka kumchukua mke wangu kimabavu? Kama kuna upwiru unakusumbua, leo utoboi. Wewe nenda tu kajichue chooni kwako. Kenge wewe.
Oh, unanichekesha. Sasa basi sikia, mimi sio Pididi, ila matendo ya Pididi ndiyo mimi.
Umengeuza mke wangu kwa panya?
Bado hujasema mpaka useme.
Mke wangu! Mke wangu!
Hofu na mashaka mtaani vimetawala.
Mjomba! Mjomba!
Mwenyekiti wa ovyo, mwenyekiti mchawi, unaua bila huruma.
We mjomba!
Wewe ni kabila gani?
Vipi mjomba?
Hii sasa imezidi.
Nini?
Mwenyekiti wako ameamua kumchukua mke wangu na kumgeuza panya. Alafu na wewe umekaa tu na kuangalia haya. Sasa mjomba, mimi nataka tuondoke. Mguu wako, mguu wangu, mpaka kwa wewe mwenyekiti akamrudishe mke wangu katika hali yake ya mwanzo.
Mjomba. Mjomba, katika kitu umekosea hicho. Mimi nilikuwa sifahamu. Subiri kwanza jiandae tuondoke.
Hofu na mashaka mtaani vimetawala. Mwenyekiti wa ovyo, mwenyekiti mchawi, unaua bila huruma. Wewe ni kabila gani? Unatishia amani. Mwenyekiti wa ovyo, mwenyekiti mchawi, unaua bila huruma. Wewe unajivunia nini wewe? Wewe mbona ni mtu wa ovyo hivyo?
Ehe, mjomba.
Tulia, tulia. Uniachie mimi mjomba wako. Mwenyekiti, kwa nini unawatesa wanakijiji wako? Na mbona baba yako hakuwa hivyo?
Wewe kama nani?
Mimi nikiwa mjomba wa huyu.
Oh, kwa hiyo ndo unajikuta unajua kuongea sana, au wewe ndo yule msemaji wa Yanga mwenye vidonda mdomoni? Sasa basi, ngoja nikuonyeshe ili ujue kwamba mimi sio mtu mzuri, kwa sababu una matusi sana.
Mimi lazima nisimame kidete kumtetea mjomba wangu. Lake huyu ndio langu mimi. Sawa?
Sasa subiri, mimi ndo mwenyekiti ambaye namiliki Saniology. Wewe acha shobo, vitakutokea puani. Sawa? Haya, ondoka.
Wewe unapata ujasiri wa kumshika huyo mwanamke mkono?
We kama nani?
Ah, Mimi kama nani? Acha basi nikuoneshe.
Yaani mpaka kabisa nafika hapa nyumbani swala la kushukuru kabisa. Yaani huyu mjomba huyu sihitaji tena nimuone nyumbani kwa sababu kwa hali hapa mimi amenitosa. Hata kukatanisha simuhitaji hata siku hii. Inaonyesha kwamba hili swala alifanya mpango na mwenyekiti, atanijua tu mimi nani.
Upasi kuniogopa kila wakati, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wako, na sio muda wote ukiniona mimi uwe unaniogopa. Kuna muda mwingine ukiniona unatakiwa kunifurahia, hata wao unaweza ukanifanya. Sasa basi, nataka unisaidie jambo hili, jambo moja.
Jambo gani tena mwenyekiti?
Nataka upite kila nyumba ya mwanakijiji cha Usiseme, umpe taarifa ya kuwa leo nyumbani kwangu kuna kikao. Narudia tena, pita kila nyumba ya hichi kijiji changu cha Usiseme, waambie hivi waje kwenye mkutano nyumbani kwangu haraka iwezekanavyo.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Nitafikisha ujumbe wako kila nyumba.
Unaweza ukaenda.
Sawa mwenyekiti wangu.
Mjomba, karibu sana mjomba.
Naam mjomba. Mimi niseme asante sana mjomba wangu.
Ila mjomba, mimi sijakwambia uje na mke hapa kijijini.
Kwani kuna ubaya gani mimi kuja na mwanamke huku kijijini mjomba?
Hakuna ubaya wowote, isipokuwa kuna sheria kali zimewekwa na mwenyekiti wetu.
Sheria?
Ndiyo,
Ni sheria gani hizo mjomba?
ukiwa na mke ni lazima mwenyekiti amdidi.
Amdidi. Amdidi ndio nini?
Kumdidi ni lazima aishi naye kimapenzi.
Kwa hiyo anaishi naye kimapenzi, nyinyi mnaangalia tu.
Ni kweli lazima tutafuata hivyo, kwa sababu hivyo ndivyo anavyohitaji mtawala wetu.
Mjomba, hii haiko sawa na huu ni unyanyasaji wa kijinsia.
Sasa tunafanyaje?
Acha tuone.
Huruma, mke wa yule umemgeuza kuwa panya, inauma ulivyomzamisha kwa shimo yule kijana, hey. Na yule mwingine kumeza. We mchawi wewe, we, we mchawi wewe, wewe, yeah. Kijiji umekifanya chako na wake za watu wote ni wa kwako, unawatesa watu wako.
Mke wangu, najua unatamani kurudi katika hali yako ya kawaida, ila usijali, mimi nipo na wewe bega kwa bega, na nitahakikisha unarudi katika hali yako ya mwanzo, kwani nakupenda sana mke wangu. Bado sijachoka, bado sijachoka mke wangu. Sawa.
Hofu na mashaka mtaani vimetawala, mwenyekiti wa ovyo, mwenyekiti mchawi, unaua bila huruma. Wewe ni kabila gani? Unatishia amani. Mwenyekiti wa ovyo, mwenyekiti mchawi, unaua.
Na mjomba.
Mumeo sijamuona kutoka asubuhi. Hivi ameenda wapi?
Yeye aliniaga kuwa anaenda kuchaji simu, lakini mie nikamwagiza vocha.
Aha. Kumbe. Sasa basi akirudi mwambie mimi naenda mkutanoni.
Kwenye mkutano.
Naam.
Vipi tukaongozana wote, nami nikaenda kunyoosha miguu.
Sawa. Lakini nidhani kwamba umechoka sana na safari.
Hapana, sijachoka.
Mimi nikuacha upumzike.
Hapana.
Aha. Basi twende.
Mjomba, mjomba. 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 Unanipita ina maana haunioni?
Nani mjomba wako? Tena unikome kuniita mjomba wako. Mimi sio mjomba wako.
Mjomba. Kosa langu mimi liko wapi? Au matatizo yangu mimi ndio uvunje udugu wetu?
Nisikilize. Tena unisikilize kwa umakini. Sawa? Mimi naenda kwa mwenyekiti kwenye mkutano. Wewe baki na huyo panya wako ukimzunguka naye mji mzima. Pumbavu, unataka kunipa mimi matatizo?
Ah, mjomba. Sio hivyo. Hivi ni nani unadhani anaweza kuwa msaada kwangu?
Wa kukupa wewe msaada ni paka. Paka kazi yake kunitafuta panya na wewe umebeba panya.
Mjomba.
Usiseme safi.
Safi.
Usiseme safi.
Safi.
Nimewaita hapa kwa jambo moja. Ila nasikitika sana kuona mmefika wachache. Aliyakuwa kwenye hichi kijiji changu kuna watu takriban 2000. Sasa basi, sio mbaya, nitaanza na nyinyi. Naomba munisikilize kwa umakini. Moja, kila ifikapo Jumatano, ukiwa kama mwanakijiji cha Usiseme, unatakiwa ufike kwenye shamba langu kuja kulima ekari 5 kwa siku moja.
Kinoria kabisa. Hote pana heka cho chinchi. Heka cho chinchi.
Hiyo mtajua nyinyi, mimi nishaipitisha. Yaani kama haiwezekani hiyo juu yenu, mimi nishaipitisha. Pili, katika kijiji changu hakuna mwanamke yote kushika ujauzito.
Atwa
Hiyo mimi sifahamu.
Hivi mwenyekiti unataka tuishije?
Hiyo mimi sifahamu.
Wewe kubali. Nikubali wapi rafiki yangu?
Yale yale ndio haya.
Nataka kaka chema yule.
Hiyo imepita. Na endapo mtu atashika ujauzito kwenye familia yake lazima afe mtu mmoja.
Mwenyekiti, mbona kimya muda mrefu vipi?
Kuanzia sasa kikao kimefungwa.
Mwenyekiti.
Mwana mundu banchesi yani.
Ondokeni.
Ndio maana mimi nasema hapa.
Unawatesa watu wako, kila unachofanya kwa manufaa yako. Kijiji umekifunga kama kamba, peke yako tu wewe ndo unatamba, hakuna mwanamke kushika.
Habari yako Vumbi?
Mzuri. Umewezaje kulijua jina langu? Unavyoonekana ni mgeni hapa kijijini.
Mimi nakujua unaitwa Vumbi. Lakini pia hata hilo si jina lako kamili. Jina lako kamili unaitwa Masudi. Pole sana kijana mwenzangu kwa matatizo.
Matatizo?
Matatizo.
Matatizo gani?
Vumbi, labda nikuulize swali moja. Unaweza ukaniambia kwenye mfuko umetia kitu gani?
Kijana,
Nimesema nimechoka, niache, nimechoka, nimechoka.
Hivi mke wangu, hii tabia ya kuondoka hapa nyumbani bila kuniaga imeanza lini? Ni mara kadhaa sana na kuona unaondoka bila kuniaga. Tatizo nini mke wangu?
Ina maana mama yangu mimi ni mgonjwa, hawezi hata kutembea. Nishindwe kwenda kumwangalia heti kisa wewe haupo. Hivi ili jambo unahisi ni kweli?
Hivi kati yako wewe na mimi nani amemuoa mwenzio hapa nyumbani?
Hata kama mama yangu ni mgonjwa, anaumwa, hawezi kutembea, heti unaniambia nisiende kumwangalia, wewe haupo. Bwana we, kama mambo yenyewe ni hivi, nipe talaka yangu.
Mke wangu, mbona kila tukikwazana kidogo kimbilio lako talaka, tukikwazana kidogo kimbilio lako talaka. Tatizo nini mke wangu? Mke wangu, mimi hili jambo naona tufanye jambo moja. Naona bora tuende kwa mwenyekiti, tukakae na mwenyekiti tujue tunafanya nini.
Sawa, maana mimi nishachoka manyanyaso. Tunaenda kwa mwenyekiti sawa, ila ninachotaka ni talaka yangu.
Ndiyo, nawasikiliza.
Mwenyekiti, sisi tumekuja hapa tuna matatizo kidogo, tumekwazana na mke wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ujio wetu, lengo letu utusuluhishe jambo letu liishe.
Una ugomvi na mke wako na umekuja hapa unataka kitu gani?
Suluhisho, lengo liishe ili tatizo mimi na mke wangu.
Suluhisho.
Ndio.
Oh, safi sana, kwa sababu watu kama nyinyi kwenye hichi kijiji changu ni wachache sana. Naomba unisikilize kwa umakini. Unataka suluhisho?
Ndio, nakusikiliza mwenyekiti.
Hebu fanya kitu kimoja. Muache huyu mke wako.
Nifanyaje?
Umwache huyu mke wako, si unataka suluhisho?
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa nilijua kama utakuja kutusuluhisha jambo letu liishe, wewe unaniambia nimwache mke wangu?
Una ugomvi na huyu mke wako?
Ndio.
Muache mke wako na ikiwezekana niachie hapa nyumbani.
Mke wangu, huyu sio mwenyekiti. Mwenyekiti, ndio nini sasa? Mimi nilijua wewe ni kiongozi wa kijiji chetu unaweza kutusaidia, lakini unaniletea maneno ya pumba kama hayo. Mke wangu tuondoke, hakuna kiongozi hapa. Hebu tuondoke.
Niache, unanipeleka wapi? Niache, unanipeleka wapi?
Wewe unapata hapo ujasiri wa kumshika huyo mwanamke mkono?
We kama nani?
Ah, mimi kama nani? Acha basi nikuoneshe. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sio kila biti ulilosikia ukacheza, biti zingine hazichezeki. Mjinga mmoja wewe. Hajafanya chochote.
Hajanifanyia kitu chochote.
Sawa mke wangu. Tuondoke.
Kamanda wangu, jemedali wangu, misomisondo wangu, au napenda kukuita DJ Makana Professional, midundo laki.
Naam,
Kwa mara ya kwanza kwenye kijiji changu nimempata mpinzani, na huyu kijana sio mtu wa kawaida kwa kweli, kwa sababu ana nguvu za ajabu sana.
nalifahamu hilo.
Basi sawa, ila nimekuja kwako, nataka msaada wako, na mimi bila wewe si kitu. Na ndio maana hata nilivyopewa uwenyekiti nikasema uwenyekiti si chochote bila uchawi, na ndio maana nikaja kwako. Hivyo basi matatizo yangu mimi nakukabidhi wewe.
Sawa sawa kijana wangu, ila kuna jambo ambalo linahitajika ulielewe. Huyo kijana ana uchawi mkubwa sana, ambayo huo uchawi ni wa mwaka 2025. Sisi basi tuna uchawi wa mwaka 2023, uchawi wa mwaka 2024. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa. Ili jambo litachukua muda gani kukamilika? Kwa sababu naipenda sana tabia yangu, na huyu kijana anaweza akaharibu mipango yangu.
Hivi yule ni nani? Na amewezaje kulijua jina langu? Huenda anaweza kuwa msaada kwangu. Lakini nampataje?
Ni mara ngapi nakwambia usinifuatilie, lakini wewe hutaki kusikia. Unajifanya sikio la kufa alisikii dawa.
Mwenyekiti, naomba unisamehe.
Sasa basi, una mambo mawili ya kuyachagua: kukuua na kunipa mkojo wako.
Mwenyekiti, nikikupa mkojo wangu utanisamehe?
Aswa.
Sawa. Bora nikupe mkojo wangu.
Safi sana. Wewe nenda.
He, shoga yangu. Nasikia mwenyekiti wa kijiji ana tabia za ovyo sana. Hivi ni kweli?
Shoga, huyo mwenyekiti hafai hata kusimuliwa. Maana mwenyekiti ni ovyo, yaani ni mchawi. Kwenye hichi kijiji kila mtu anamfahamu.
Sasa Kwa nini anafanya haya yote?
Unafikiri hata kuna sababu ya maana? Basi tujivunie uwanga wake.
Sasa kwa nini msiandamane?
Kuandamana? Mwenyekiti ni balaa. Ni lichawi. Yaani kila sehemu anajulikana kama yeye ni huko hivyo. Kwenye hichi kijiji kila mtu anamjua. Hafai hata kusimuliwa. Tena shoga yangu tufanye tuondoke. Yasije akatukuta kama aliyokuta wenzetu. Maana mwenyekiti ni balaa, hafai. Mwanga. Shoga yangu tufanye tuende zetu tukatote maji, asije akatukuta mengine.
Basi tuondoke.
Twende.
Hofu na mashaka mtaani vimetawala. Mwenyekiti wa ovyo, mwenyekiti mchawi, unaua bila huruma. Wewe ni kabila gani?
We Kikoti. Kikoti. Unalia nini?
Mkojo.
Kwa hiyo unalia kwa sababu una mkojo? Si ukakojoa Kikoti?
Sio hivyo bwana Mputu.
Sasa nini mbona unanichanganya Kikoti?
Mwenyekiti amechukua mkojo wangu na sijui anaenda kufanyia nini.
Mwenyekiti amechukua mkojo wako? Kikoti umekwisha, tena umekwisha. Niulize mimi kuhusu mwenyekiti, jinsi alivyokanifanya. Alinirusha juu nikafikia chini pwa! Tena juu ya kaburi pale pwa! Hapo umenichanganya. Mimi naenda, baki unalilia mkojo wako.
Kijiji umekifanya chako na wake za watu wote ni wa kwako. Unawatesa watu wako, kila unachofanya kwa manufaa yako. Kijiji umekifunga kama kamba, peke yako tu wewe ndo unatamba. Hakuna mwanamke kushika mimba, na akishika mtu kwa wanakata kamba. Wewe unajivunia nini wewe? Wewe mbona ni mtu wa ovyo?
Mwenyekiti, unapata wapi ujasiri wa kuingia nyumbani kwangu aliyakuwa mwenyewe sipo?
Hivi umesahau kama mimi ndio mwenyekiti wa hichi kijiji? Na unapata wapi ujasiri wa kuniongelea mimi hizo pumba zako?
Aha. Sasa kumbe wewe mimi unijui. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Oh, unionyeshe. Sasa ngoja nikumix by yes, alafu nikupe na zawadi ya Vuna Pointi ili ujue kwamba mimi ni bingwa wa kutoa ofa.
Mwenyekiti. Mke wangu.
Mume wangu. Mwenyekiti, umefanya nini mume wangu jamani? Mume wangu mbona yuko hivi? Mume wangu. Mungu wangu. Mume wangu. Mwenyekiti. Nini lakini jamani? Mume wangu. Jamani majirani.
Sasa ngoja nikuonyeshe jinsi watoto wa Mtwara tunavyojua kulicheza dundo.
Mume wangu, nilikuwa na wazo.
Ndiyo mke wangu. Wazo gani hilo mke wangu?
Unaonaje tuende hospitali ukapelesheni?
Nikapelesheni?
Ndiyo.
Ina maana nikapelesheni nataka, ina maana mimi nizae.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Ila tu ni kuwa na kuonea huruma kukuona kwenye hii hali.
Mke wangu, huko kunivunjia heshima kabisa. Yaani unaniambia mimi niende hospitali nikapelesheniwe, ina maana nipate mtoto, si ndo maana yake?
Sijamaanisha hivyo. Hatujui kitatokea nini. Twende tu, bora tuende hospitali ukaperesheni hii hali. Hivi hii hali utakaa nayo mpaka lini mume wangu eh?
Mke wangu itakuwa umenichoka.
Kwa unategemea hii hali babangu utakaa nayo mpaka lini? Simaanishi hivyo jamani.
Mke wangu.
Yule sio mwenyekiti yule. Alafu ilikuwa zamu yangu kwenda kulima. Ila sasa isipokuwa nitamdanganya kwamba mimi leo naumwa.
Wewe leo ni zamu yako ya kuja shambani kuja kulima.
No.
Sasa nashangaza sana kukuona wewe mpaka kufikia muda huu hujafika shambani. Una matatizo gani mwenzangu?
Sawa mwenyekiti, mimi nimekuelewa. Ila isipokuwa mimi naumwa. Naumwa mimi jamani. Sawa mwenyekiti. Tumboni mnavyojisikia kama nimejifungua leo. Na kuomba mwenyekiti unisamee.
Sawa. Sasa basi fanya kitu kimoja. Kuumwa kwako mimi kwangu hainisaidii kitu chochote. Na mimi huwaga siongee mara mbili. Cha kufanya kuanzia sasa hivi unapaswa uje kule shambani kuja kulima. Nadhani umenielewa.
Sawa mwenyekiti, nitafanya hivyo, nimekuelewa sana. Naomba unisamee.
Kijiji umekifanya chako na wake za watu wote ni wa kwako. Unawatesa watu wako, kila unachofanya kwa manufaa yako. Kijiji umekifunga kamba kamba, peke yako tu wewe ndo unatamba, hakuna mwanamke kushika mimba na kishika.
Mjomba,
Naam mjomba.
pole sana kwa kuugua.
Asante.
Ila naamini Mungu ni mwema, atakusaidia utapona.
Ni kweli. Kwani kadri siku zinavyokwenda ndivyo afya yangu inavyozidi kuimarika.
Mjomba, wewe mwenyekiti ndio yupo vile?
Ehe.
Pindi umeenda hospitali, mwenyekiti alikuja hapa nyumbani.
Ndio.
Alinichukua na hata sijui alikuwa ananipeleka wapi. Ila ghafla mume wangu akatokea akanisaidia.
Ndio. Pole sana mjomba.
Nishapoa muda tu.
Huyo ndio mwenyekiti. Na kama utakumbuka vizuri, siku ambayo mmekuja, sikupenda wewe uje huku kijijini. Ni kwa sababu ya tabia yake huyo mwenyekiti. Ana tabia mbaya, chafu chafu ambazo hata hazielezeki.
Basi ndio hivyo. Alikuja kunichukua, hata sijui tu alikuwa ananipeleka wapi.
Ana tabia za ajabu na chafu za kishenzi ambazo hata hazifai kuelezea. Sasa mjomba, hebu niletee maji ya kunywa.
Sawa mjomba.
Wewe bi mkubwa, unapata wapi ujasiri wa kunipinga pale kwenye mkutano? Hali ya kuwa unajua mimi ndo mwenyekiti wa hichi kijiji.
Hakuna, sitaki tu. Atoka wa mwenyekiti. Mimi ndio nini?
Oh. Sasa basi chunga huo mdomo wako. Na alafu nilikwambia uje kulima kwenye shamba langu, mbona hujafika kulima? Hivi unapata wapi ujasiri?
Kakinowa. Hapa nkesiani. Sisi mabachela. Mabachela. Hatutaki ndoa mabachela. Mabachela. Tunakula ujana mabachela. Mabachela. Wache waoane. Unaijua hiyo?
Oh, unaniuliza mimi naijua?
Unajua hiyo ngochuwela?
Mimi ndio yule mtu ambaye sibagui, sichagui. Yaani mimi kauli yangu ni moja, ninachojua mimi ng'ombe azaeki maini, nitakupita naye. Ila sasa hivi sitokufanya kitu chochote.
Anchiwende.
Subiri mchumba, subiri mchumba.
Anchiwende.
No kinya kuda wo wo.
Rafiki yangu Kikoti,
Niambie rafiki yangu Mputu.
muda mwingi tangia siku yetu tumeonana hatujaonana mpaka leo.
Ni kweli
Nilikuwa na hamu sana. Hivi kuhusu wewe mkojo wako mwenyekiti amekurudishia?
Bwana Mputu, tena usinikumbushe maumivu ambayo nishaanza kuyasahau, maana ungejua naumia sana zidi ya mkojo wangu.
Hivi sasa kwa staili ile mwenyekiti unafikiri kabisa uchaguzi ujao wananchi wanaweza kumpa kura wewe?
Sidhani labda atumie uchawi wake, ila kama atatumia hivi hawezi kupata kura aina yoyote.
Yaani wananchi sasa hivi kijijini hapa hatuna amani kuhusu mwenyekiti. Mimi nina mawazo yanaweza kufika tani 5, mawazo tani 5 kupima nafika.
So wewe tu, hata mimi.
Sasa tunajua mtu wenyewe hawamzungumzii, anaweza akachidika hapa kama jini, umeelewa? Mimi ngoja nipite hivi.
Ni kweli. Poa.
Kijiji umekifanya chako na wake za watu wote ni wa kwako. Unawatesa watu wako, kila unachofanya kwa manufaa yako. Kijiji umekifunga kama kamba, peke yako tu wewe ndo unatamba. Hakuna mwanamke kushika mimba, na kishika mtu kwa wanakata kamba.
Safi sana kijana wangu.
Ndiyo kiongozi wangu.
Naona unaendeleza kile nilichokufundisha
Mdogo mdogo namshughulikia kijana na pashapasha nini, nampa vitu vya DJ Makana professional. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
na unaelekea kile nilichokufundisha, sio ndio maana
Kama unavyoona simchekei kwa sababu huruma sio malezi.
napendeza sana na mimi nafurahi hivyo kuona unafanya hivyo.
Hakuna shida kiongozi wangu. Kwani kuna shida kiongozi?
Sawa, usisahau yote nilikuelekeza.
Sawa, namalizia cha mwisho tu hapa.
Sawa sawa.
Karibu kijana. Karibu kabisa.
Mganga, mimi nimekuja, nina matatizo, naomba unisaidie.
Ndiyo.
Mke
Tulia. Tulia. Matatizo yako nayajua. Mke wako amegeuzwa kuwa panya. Uongo uongo.
kweli mganga, naomba unisaidie.
Umefika. Hapa ni kwa mganga Voko, aje kushindwa na chochote kile. Weka mfuko wako chini, tuanze tiba. Wewe ndio unajifanya mwenyekiti?
Bila shaka. Hivi wewe ni mganga gani mwenye tatuu? Na nashangazwa sana kukuona hujavaa viatu. Wewe ni mganga gani? Wenzako siku hizi wanakula kodi.
We ni mtoto mdogo sana, hata kwenye kijiko hujai.
Oh, naona una matusi sana. Sasa ngoja nikuonyeshe jinsi watoto wa Mtwara tunavyojua kulicheza dundo. Hivi wewe ungekubali kunipa mke wako niishi naye, unadhani haya yote angetokea?
Hivi mwenyekiti, furaha yako wewe kuona mimi nateseka, na kwa nini unayafanya haya yote?
Nayafanya haya yote kwa sababu nataka nikuonyeshe kwamba mimi sio mtu mzuri. Kwa sababu wewe kijana unajifanya una kiburi sana. Hivi wewe uogopi?
Mwenyekiti, unapoteza sifa ya kuwa kiongozi, na huu uchaguzi ujao sidhani kama utatoboa.
Sitoboi. Mimi nitatoboa tu, hata kama nyinyi raia msinipigie kula. Nyumbani kwangu nina ndondocha milioni 1. Watanipigia kula na wataninyanyua juu siku ya kushinda uchaguzi. Mimi ndo mwenyekiti.
Unajidanganya sana. Wewe una sifa kutengeneza maadui kila kona. Ila nikuambie kitu mwenyekiti, siku ukija kufa maiti yako itadhalilika sana.
Bado hujasema, yani mpaka useme, na utasota na huyo panya wako mpaka useme.
Unawatesa watu wako, kila unachofanya kwa manufaa yako. Kijiji umekifunga kama kamba, peke yako tu wewe ndo unatamba. Hakuna mwanamke kushika mimba, na kishika mtu kwa wanakata kamba. Wewe unajivunia nini wewe? Wewe mbona ni mtu wa ovyo hivyo? Wewe unajivunia nini wewe?
Kaja.
Pendesi.
Vipi rafiki yangu?
Safi vipi?
Safi.
Hii hali vipi rafiki yangu?
Ni wiki sasa inaisha hii.
Wiki? Shida nini rafiki yangu?
Ni mwenyekiti rafiki yangu.
Mwenyekiti? Mwenyekiti anahusika vipi kwenye jambo hili?
Ni story ndefu sana. Na ilikuwa hivi. Mwenyekiti, unapata wapi ujasiri wa kuingia nyumbani kwangu aliyakuwa mwenyewe sipo?
Hivi umesahau kama mimi ndio mwenyekiti wa hichi kijiji? Na unapata wapi ujasiri wa kuniongelea mimi hizo pumba zako?
Aha. Sasa kumbe wewe mimi unijui. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Oh, unionyeshe. Sasa ngoja nikumix by yes, alafu nikupe na zawadi ya Vuna Point ili ujue kwamba mimi ni bingwa wa kutoa ofa.
Mwenyekiti.
Pole sana rafiki yangu.
Nishapoa.
Ila nitakusaidia.
Yaani unaweza ukanisaidia hali yangu ikarudi kama zamani?
Nitakusaidia. Naomba unyoshe mikono yako hivi.
Rafiki yangu, Nashukuru sana.
Usinishukuru mimi, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sawa rafiki yangu.
Hii ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea nyumbani.
Kwa huku umefikia wapi?
Kuna mjomba wangu anaitwa Mzee Makwati, ndio nimefikia hapo.
Huyu mzee Makwati huyu. Basi sawa, ngoja na mimi nafika nyumbani hapo, alafu jioni nitakukuta.
Sawa. Haina shida rafiki yangu.
Sawa.
Mtu ambaye nilikuwa namtegemea ni yule mganga, na ndo tayari kashafariki. Hivi ni nani anaweza kuwa msaada tena? Nimekumbuka kitu. Ngoja nifuate yule kijana, huenda yeye ndo msaada kwangu mimi.
Pole sana Vumbi.
Asante.
Mimi nitakusaidia. Tena nitakusaidia sana.
Nitashukuru kama utanisaidia, na sijui cha kukulipa ni nini.
Vumbi, haina sababu ya kulipana, kwani nitakusaidia kwa sababu wewe ni kijana mwenzangu. Hivyo basi sioni sababu ya kulipana. Mimi naomba umtoe panya mweke hapo chini.
Mke wangu.
Kijiji umekifanya chako na wake za watu wote ni wa kwako. Unawatesa watu wako, kila unachofanya kwa manufaa yako. Kijiji umekifunga kama kamba, peke yako tu wendo.